Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano makubwa yafanyika kote duniani kutaka viongozi kuchukua hatua kali kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau aomba msamaha kwa kujipaka rangi ili aonekane kama Mwafrika. Karibu kwa habari za kuaminika kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Jina langu ni Kenneth Bwire. Maelfu ya Wakenya wameshiriki maandamano katika mji mwa Nairobi kushinikiza viongozi kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, wakiwataka viongozi duniani kutenga fedha zaidi kwa mataifa ya Afrika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Hubbah Abdi alikuwepo kwenye maandamano hayo.
Shughuli za jiji la Nairobi leo limesitishwa baada ya wanamazingira, wanaharakati na hata wanafunzi kuungana kuandamana kutaka serikali ya nchi ya Kenya kuangalia jinsi ambavyo inaweza kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumezungumza na baadhi ya wale ambao wameshiriki maandamano haya na hii hapa maoni yao.
Tunaomba zile serikali za kizungu ambazo zimeendelea ziachilie fedha katika kontinenti hii ya Afrika ili watu wetu ambao wanapata changamoto hizi za kimazingira waweze kuadapt na kuishi na kujimudu kulingana na ile hali ya kurespond katika changamoto za climate change.
Mimi nasimama hapa kusema tuko na alternatives nyingi, tuko na wind energy, tuko na energy zenye tunaweza pata from many things, even the sun. We do not have to destroy our environment to survive.
Tuko hapa sababu ya climate justice. We are fighting for climate justice. That's why we are here.
Sisi kama wananchi wa ulimwengu tumepitia majanga makubwa, na la kuuma ama la kuudhi zaidi ni kwamba wale ambao wanasababisha majanga haya ndio ambao wanaopata pesa na sisi ndio ambao tunaumia.
Maandamano haya yanajiri wakati ambapo mkutano mkubwa unaendelea katika mji wa New York, mkutano ambao ni wa 74 la Umoja wa Mataifa, na athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni mojawapo ya ajenda ambazo zinatarajiwa kujadiliwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Maandamano ya kutaka hatua zaidi kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa pia yamefanyika katika sehemu mbalimbali za dunia ikiwemo hapa Marekani. Nchini Australia na kwenye visiwa vya Pacific, watoto wameondoka madarasani na kuandamana wakitaka watu wazima kuchukua hatua maalum dhidi ya utaratibu na uharibifu wa mazingira. Zaidi ya hafla 5,000 zimefanyika kote duniani. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.1 kutoka shule 1800 wameruhusiwa kutohudhuria masomo ili kushiriki hafla hizo. Mawaziri wa masuala ya wanawake kutoka mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola wanakutana Nairobi, Kenya kujadili njia mwafaka za kuharakisha juhudi za kuimarisha usawa na wa kijinsia katika nyadhifa za uongozi na kukomesha manyanyaso dhidi ya wanawake. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, anaripoti.
Mkutano wa 12 wa mawaziri wa masuala ya wanawake katika Jumuiya ya Madola unafanyika chini ya wito wa kuharakisha usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kufanikisha maendeleo endelevu. Mawaziri wa masuala ya wanawake katika jumuiya hii hukutana kila baada ya miaka 3 kutoa fursa kwa mawaziri wa nchi hizo, viongozi wa ngazi ya juu serikalini, asasi za kiraia, sekta za kibinafsi na mashirika mbalimbali kukutana na kukubaliana kuhusu uwepo wa mikakati na suluhu za kufunga mianya inayoongeza kutokuwepo kwa usawa wa jinsia, kutokomeza ukatili na kuongeza ufikiaji wa huduma za uzazi wa mpango kwa kina mama. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Alhamisi mjini Nairobi, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Patricia Scotland ameeleza kuridhishwa na mafanikio ya Kenya katika ujumuishwaji wa wanawake katika nyadhifa za uongozi na kusisitiza ana imani mengi yatafanikishwa.
Kenya now has 28% of parliament being women, and women's voices are becoming clearer and more resonant with the population.
Kwa sasa bunge la Kenya lina asilimia 28 ya wanawake na sauti zao zinaendelea kuimarika zaidi na kuwiana na matarajio ya umma. Kwa hiyo huu ni mkondo tu wa kufikia hayo, hamna kinachofanyika mara moja.
So this is a rite of passage. Nothing happens immediately.
Aidha, Patricia Scotland ameeleza kuwa anatarajia mengi kujadiliwa katika mkutano huu na yale yatakayojadiliwa yatawasilishwa katika meza ya mkutano wa marais wa nchi za madola mwaka ujao jijini Kigali, Rwanda. Mawaziri wa masuala ya jinsia na wanawake kutoka nchi 53 za jumuiya hiyo watachunguza faida na harakati za kunawiri sauti za wanawake na kutoa fursa kubwa kwa wananchi wanachama kuangalia na kutathmini maendeleo ili kufikia vipaumbele vya jumuiya ya madola. Katika ujumbe wa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta uliosomwa na waziri wa michezo Amina Mohamed, Rais Kenyatta alieleza kuwa Kenya imechukua hatua kadhaa kunawiri uwezo wa wanawake katika serikali yake na taasisi za serikali, na kusisitiza kuwa ni matarajio yake kuwa mkutano huu utaharakisha kupatikana kwa maendeleo ya juu ya usawa wa jinsia kabla ya mwaka wa 2030.
For the first time in the history of our country,
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, baraza langu la mawaziri limeteua idadi kubwa ya wanawake na wanatekeleza majukumu hayo ya wizara zilizokuwa zimetengewa wanaume kama vile wizara ya utumishi wa umma, afya, wizara ya mambo ya nje.
Hata hivyo, wajumbe katika mkutano huu wanaeleza kuwa panafaa kuwapo mikakati ya ujumuishaji wa makundi yote ya wanawake kunufaika na mikakati ya maendeleo yao, kumaliza kukosekana kwa usawa na kufikia malengo 17 ya maendeleo endelevu.
Makongamano haya makubwa makubwa pia yakuwe ni makongamano ambayo yanaangalia wamama walio na ulemavu ambao wanaishi katika nchi kama hii.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Kimbunga kilichopewa jina Imelda kilichopungua nguvu kilipiga pwani ya kusini mwa Marekani jana Alhamisi na kusababisha mvua kubwa na mafuriko pamoja na uharibifu wa mali na wakazi wa baadhi ya maeneo ya kusini mashariki mwa jimbo la Texas kuhama makwao. Kituo cha Taifa cha Kutabiri Vimbunga kimesema kwamba baadhi ya maeneo huenda yakashuhudia kiwango kikubwa cha mvua hadi sentimita 89. Mamilioni ya watu mjini Houston na maeneo yanayouzunguka wameathiriwa zaidi na mafuriko hayo, huku baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani vikiripoti kwamba takriban watu wawili wamepoteza maisha. Ujumbe wa Wizara ya Fedha kutoka China ulifanya mashauriano na maafisa wa utawala wa Rais Donald Trump hapa mjini Washington jana Alhamisi. Liao Min, waziri msaidizi wa Wizara ya Fedha wa China ambaye pia ni naibu mkurugenzi wa tume ya masuala ya uchumi, aliongoza ujumbe huo kwa mazungumzo na mwakilishi wa Wizara ya Biashara ya Marekani Jeffrey Gerrish. Mkutano wao ni hatua muhimu katika kutayarisha mazungumzo ya ngazi ya juu kuhusu biashara kati ya nchi hizo mbili yanayotarajiwa kufanyika hapa mjini Washington mwezi ujao. Jumanne wiki hii, Marekani ilitangaza kwamba itaondoa ushuru unaotozwa kwa baadhi ya bidhaa kutoka China, lakini hiyo ni asilimia 13 tu ya bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 250 ambazo Marekani ilikuwa imetangaza kutoza ushuru wa ziada. Utawala wa Rais Donald Trump unazindua sheria ya kitaifa ya viwango vya uchumi wa mafuta, hali ambayo huenda ikapelekea kufutwa kwa mamlaka ya California ya kudhibiti viwango vya uchafuzi wa hewa kutokana na gesi itokanayo na uendeshaji wa magari. California ina takriban magari milioni 35 yaliyosajiliwa na hivyo basi kuwa moja ya majimbo muhimu katika sekta ya uchukuzi wa kutumia magari. Maafisa wa California wamekuwa wakijadiliana na wafanyabiashara wengine wakiwataka kufuata nyayo zao, lakini mazungumzo hayo yalisambaratika Jumatano wiki hii wakati Rais Donald Trump alipotangaza kupitia Twitter kwamba alikuwa akibadilisha mamlaka ya California kuweka viwango vyake vya uchafuzi wa hewa. Na maelfu ya samaki waliokufa wamepatikana kwenye kingo za ziwa katika hifadhi iliyo kaskazini mwa Ugiriki baada ya hali ya hewa ya joto na ukame kusababisha kupungua kwa kiwango cha maji. Wakuu wa mazingira wa jimbo hilo wamesema kwamba kiwango cha maji katika ziwa Koronea kimepungua kwa zaidi ya asilimia 70 katika miaka mitatu iliyopita hadi sentimita 80, na kupungua huko kumesababisha samaki aina ya carp, sunfish, black na samaki wengine wa maji safi kufa. Vijiji vilivyo kwenye kingo za Koronea na ziwa Volvi vilishuhudia makazi yao yakipigwa vibaya na maji na kupungua kwa kiwango cha maji.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muriithi. Hii ni Sauti ya Amerika.
Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ameomba msamaha kutokana na kile kilichoelezwa kama tabia isiyokubalika hata kidogo baada ya picha zake zilizopigwa miongo kadhaa iliyopita kuonyesha akiwa amejipaka rangi ili ngozi yake ionekana kama ya Mwafrika. Picha hizo zimetumika kumkosoa Trudeau mwenye umri wa miaka 47 kipindi hiki cha kampeni kutafuta uungwaji mkono kuwania mhula mwingine madarakani. Maadili na masuala mengine yenye utata ni kashfa ambazo zimemwandama pamoja na picha na video ambazo zimetajwa kuwa za ubaguzi wa rangi na vimeathiri fursa ya kushinda mhula mwingine madarakani. Katika kikao na waandishi wa habari wakati wa kampeni mjini Winnipeg, Trudeau anayeongoza chama cha Liberal amekiri kwamba kitendo chake si kizuri na hakikubaliki katika jamii, akiongezea kwamba kujipaka rangi nyeusi usoni licha ya ujumbe anaotoa hairuhusiwi kwa sababu ya historia mbaya ya ubaguzi wa watu weusi. Ameeleza kujuta kufanya hivyo, akisema kwamba kama angejua asingefanya kitendo hicho. Hata hivyo, amesema kwamba hakujua kwamba kitendo chake kingewaumiza watu wanaobaguliwa kila siku katika jamii. Picha za Trudeau zilichukuliwa mnamo miaka 1990. Shirika la Amnesty International limeshutumu polisi wa Hong Kong kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji wanaotetea demokrasia. Polisi wanadaiwa kuwatesa waandamanaji katika kile Amnesty International imekitaja kama mbinu zisizo za busara na halali. Katika ripoti ya shirika hilo iliyotegemea mahojiano na watu wanaharakati darzeni moja, ambapo wengi wao wamelazwa hospitali baada ya kukamatwa, shirika hilo la kufuatilia haki za kiraia limesema maafisa wa Hong Kong walitumia nguvu kubwa kuliko inavyohitajika kisheria na viwango vya kimataifa kukabiliana na waandamanaji. Mkurugenzi wa Amnesty International mashariki mwa Asia Nicholas Bequelin amesema polisi wa Hong Kong waliwatesa watu waliokamatwa na kuwekwa kizuizini. Amnesty International inaunga mkono wito wa kufanyika uchunguzi huru kuhusiana na mwenendo wa maafisa wa polisi. Waandamanaji wanataka uchunguzi huru kufanyika dhidi ya dhuluma za maafisa wa polisi, matakwa ambayo yamekataliwa na maafisa wa serikali pamoja na uongozi wa juu wa polisi. Taarifa ambayo imetolewa na polisi wa Hong Kong leo Ijumaa inakanusha ripoti ya Amnesty International kuwatesa waandamanaji, maafisa wake wakitetea kwamba walizingatia sheria wakati wakikabiliana na waandamanaji na kutaka wale wanaodai kwamba waliteswa kuripoti kwa maafisa hao wa polisi. Jeshi la Nigeria limefunga ofisi za shirika la kutoa msaada wa chakula la Action Against Hunger ACF kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Jeshi la Nigeria linalishutumu shirika hilo kwa kusaidia makundi ya kigaidi, madai ambayo shirika hilo linakana na kusema hatua ya kufungiwa ofisi zake inaweka hatarini maisha ya mamilioni ya watu wanaotegemea misaada ya kibinadamu. Taarifa ya jeshi la Nigeria inasema inashutumu shirika la ACF lenye makao yake mjini Paris kwa kuwapa msaada wa chakula na madawa wapiganaji kutoka kundi la Boko Haram. Jeshi limesema vitendo vya shirika la kutoa msaada wa chakula ACF kuwasaidia wapiganaji wa Boko Haram vimekuwa vikifanyika kwa muda mrefu licha ya kuonywa mara kadhaa. Alhamisi adhuhuri, kabla ya jeshi kutoa taarifa yake, shirika la ACF lilishutumu kufungwa kwa ofisi zake katika mji wa Maiduguri na Damaturu, hatua iliyochukuliwa bila ya maafisa wa shirika hilo kupewa ilani wala maelezo mwafaka. Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi. Tumekamilisha sehemu ya kwanza ya taarifa hizi ambazo tumeangazia maswala ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaendelea kuathiri sehemu mbalimbali za dunia, nchi nyingi zikiwa zinaelezea hofu kwamba katika miaka ijayo hali itakuwa si hali tena, kwamba binadamu huenda akakosa maji, akakosa vitu muhimu, chakula kikapungua na hata mahali pa kuishi vile vile kila binadamu akakumbwa na joto kubwa. Naam, tutakaporejea msikilizaji, katika sehemu ya pili tutakuwa tukiangazia habari nyingine ikiwemo maswala kutoka sehemu mbalimbali za dunia pamoja na maswala ya spoti katika sehemu ya pili. Lakini kabla ya hapo vile vile Idi Ligongo atakuwa anatuandalia wakati tunajitayarisha kuingia katika wikendi, bila shaka anakuwa amebeba mengi ambayo ataweza akizungumzia kuhusiana na spoti na mechi ambazo ziliweza kugaragazwa hiyo jana katika safu mbalimbali za dunia. Basi Mie napunga hewa kidogo, ninywe maji, nikirejea tutakuwa tukiangazia hiyo sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya Sauti ya Amerika VOA. Jina langu ni Kenneth Bwire. Wanajeshi wa Kenya na Jordan wanafanya mafunzo ya pamoja kuimarisha uwezo wao kukabiliana na changamoto za kiusalama ikiwemo jinsi ya kukabiliana na makundi ya kigaidi. Hii ni mara ya tatu kwa majeshi ya Kenya na Jordan kushirikiana katika mafunzo, anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo.
Zaidi ya wanajeshi 300 kutoka Kenya na Jordan wako hapa kushiriki mafunzo haya. Mafunzo haya kwa jina X Swift Eagle 2019 yamewakutanisha wanajeshi wa vitengo mbalimbali ikiwemo kikosi cha Kenya Coast Guards ambacho Kenya imebuni yapata mwaka mmoja sasa. Awamu ya kwanza mwaka 2016 mafunzo haya yalifanyika jijini Nairobi. Wanajeshi wanafunzwa kukabiliana na uvamizi wa kigaidi angani na ardhini, utekaji nyara na kukomboa mateka pamoja na doria baharini.
Exercise Swift Eagle is intended to enhance operational capability and interoperability, coupled with prompt response to modern day and emerging threats.
Zoezi hili Swift Eagle litatupatia uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa ufasaha na haraka. Bila shaka mazoezi haya yatafanyika mara kwa mara.
Kenya na Jordan wanapitia changamoto sawia na tishio la usalama kutokana na kambi za wakimbizi kutoka mataifa mengine. Wakuu wa majeshi yote wanapongeza ushirikiano unaoendelea kujenga uwezo na maarifa kwa vikosi vyao kupambana na adui.
We want to have from your experience.
Tunataka kujifunza kutoka kwenu, maana mna jeshi lililo zuri. Mfalme Abdallah wa Jordan amewahi kuhudhuria mazoezi haya na kuyapongeza.
Akihudhuria sherehe za kufuzu kwa zaidi ya makurutu 2000 wa jeshi la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza azma ya Kenya kutekeleza juhudi za kuweka usalama ulimwenguni.
The KDF has been instrumental in the search for regional and global peace as part of Kenya's contribution to a stable international environment.
Jeshi letu KDF limehusika sana katika juhudi za kuweka amani katika kanda hii na hata kimataifa kwenye mchango wetu wa kuimarisha mazingira thabiti na usalama ulimwenguni.
Indeed, as you are aware, currently our troops are actively involved in the quest for peace and stabilization of Somalia under the auspices of the African Mission in Somalia.
Jeshi letu litaendelea kutekeleza azma ya kuipa Somalia amani chini ya AMISOM kutokana na ujirani mwema, lakini pia tunaipa taifa letu usalama dhidi ya makundi ya kigaidi na uhalifu mwingine.
Not only does this bring peace, security, and stability to a neighboring state with which we share deep historic bonds, but it also provides our nation with safety and security from terror groups and other.
Kenya itaendelea kushiriki katika mipango yote ya Umoja wa Mataifa kuweka amani ulimwenguni ikishirikiana na mataifa yote yanayoheshimu haki za binadamu, demokrasia na uhuru.
Mazoezi hayo yanayolenga kuimarisha mikakati na nguvu za kupambana na ugaidi yanatarajiwa kukamilika tarehe 30 Septemba mwaka huu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran Amina. Zaidi ya viongozi wa dunia 150 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu mjini New York kuanzia Septemba 25. Lengo la mkutano huo ni kukubaliana jinsi ya kushughulikia umaskini ulimwenguni. Lakini ripoti mpya imeonya kwamba watoto wa Kiafrika wanaachwa nyuma sana na huenda wakawa zaidi ya nusu ya idadi ya watu maskini duniani ifikapo mwaka 2030. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wetu wa London, Henry Ridgwell.
Umoja wa Mataifa una malengo 17 ya maendeleo endelevu. Lengo la kwanza kabisa katika orodha hiyo ni kutokomeza umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030.
Dunia itakuwa haijatimiza lengo hilo kwa mujibu wa ripoti ya karibuni kutoka Save the Children na taasisi ya Overseas Development. Wametoa habari hizo mbaya kuhusu juhudi za ulimwengu kutokomeza umaskini uliokithiri miongoni mwa watoto barani Afrika. Kevin Watkins wa Save the Children nchini Uingereza anaelezea zaidi.
On our projection, children in Africa will account for around 55% of all extreme poverty,
Ubashiri wetu ni kwamba watoto barani Afrika takriban asilimia 55 watakuwa katika kundi kubwa la umaskini uliokithiri hapa duniani ifikapo mwaka wa 2030.
in the world by 2030.
Waandishi wa ripoti hiyo wanasema watoto wa Afrika wanaachwa nyuma zaidi, na ubashiri umebaini kwamba watoto milioni 87 wa Kiafrika watazaliwa katika umaskini kila mwaka katika miaka hii ya 2020.
On average, women are still having 4 to 5 children.
Kwa wastani wanawake bado watakuwa wana watoto 4 mpaka 5, na ni sehemu ya dunia ambako umaskini unaingia pole pole kwa kiasi kwa sababu ya kasi ndogo ya ukuaji, lakini pia kwa sababu ya viwango vikubwa vya ukosefu wa usawa.
And it's the part of the world where poverty is coming down most slowly, partly where poverty is coming down most slowly, partly because of slow growth, but also because of very high levels of inequality.
Inakadiriwa kwa asilimia 40 ya Waafrika bado wanaishi kwa chini ya $1 na senti 90 kwa siku.
A child born into poverty faces greater risk of illiteracy, greater risk of poverty before the age of 5.
Mtoto anayezaliwa katika umaskini anakabiliwa na hatari kubwa sana ya kutojua kusoma, hatari kubwa ya kufariki kabla ya kufikia umri wa miaka 5.
They're between 2 and 3 times more likely to die before their 5th birthday.
Wao ni kati ya mara 2 au 3 zaidi.
They're far less likely to escape poverty themselves, which means that they will become to escape poverty themselves, which means that they will become the transmission mechanism of poverty to another generation.
Huenda wakafariki kabla ya kutimiza miaka 5. Si rahisi wao kuukwepa umaskini. Hiyo inamaanisha kwamba watakuwa ni nyenzo ya kusambaza umaskini kwa kizazi kingine.
Ripoti imezikosoa serikali za Kiafrika kwa kushindwa kuendeleza sera ambazo zitaendana na sera madhubuti, na pia imeonya kwamba shirika la kimataifa la fedha duniani IMF, Benki ya Dunia na wafadhili wengine wameshindwa kutoa majibu katika hayo. Zaidi ya viongozi wa dunia kutoka nchi 150 wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu baadaye mwezi huu huko New York, na lengo ni kukubaliana juu ya ajenda ya miaka 15 ijayo. Mabadiliko makubwa yanayohitajika ni vyema yafanyike haraka, anasema Watkins.
Transferring more monetary resources to children who live in has to be part of the solution.
Kuhamisha rasilimali zaidi za fedha kwa watoto ambao wanaishi katika umaskini lazima iwe ni sehemu ya suluhisho.
But we know also that money is not enough. It's critically important that these children have access to basic nutritional services, health interventions, and the school system services, basic health interventions, and the school system that they need to escape poverty.
Lakini pia tunafahamu kwamba fedha hazitoshi. Ni muhimu sana kwa watoto hawa kupata fursa ya huduma za msingi za lishe bora, huduma za afya na mifumo ya shule ambayo inahitajika ili kuepukana na umaskini.
Ripoti imeonya kwamba kama malengo ya kupunguza umaskini hayatimizwi, dunia pia itapungukiwa na malengo mengine ya maendeleo endelevu katika nyanja za elimu, afya na usawa wa jinsia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huu serikali ya Tanzania ikiwataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Ebola, tumefika katika baadhi ya mitaa hapa jijini Dar es Salaam kuzungumza na wananchi na hasa kujua uelewa wao kuhusu ugonjwa huu hatari.
Sijamuona mtu moja kwa moja mtu aliyeugua, isipokuwa nilikuwa naangalia kwenye TV na vyombo vingine vya habari. Unaona kwamba mara nyingi huo ugonjwa huo ni wa kuambukiza, na dalili za ugonjwa wa Ebola ni kama vile mtu anaweza kuwa anatoka damu sehemu za matundu ya mwili kama vile machoni, masikioni, puani na maeneo mengine tu ya matundu. Ndivyo unavyojua baada ya kuona kutoka katika vyombo vingi vya habari tu.
Hata huko wenzetu wanakufa wengi, tunawaona. Naogopa, lakini cha kujikinga nacho sijakiona. Ila tunaombea wapate dawa ya kututibia.
Mimi nafikiri labda upande wa serikali ndio ingetuelimisha sisi tufanyeje, kwa sababu mimi kama mimi sielewi kwamba tufanyeje mpaka tukabiliane na hili tatizo, lakini serikali nafikiri inaweza ikawa na uwezo wa kuchanganua, wakaona ili wananchi wasipate matatizo haya.
Yaani nikisikia kwanza mtu nyumba ya jirani au ndani ninapoishi ana maradhi hayo, kama nina mjumbe karibu, nabidi niende kwanza nikatoe taarifa pale. Nikimwona mjumbe kasinzia, nabidi niende serikali za mitaa, au kuna namba za simu zimetolewa haraka sana. Na kwa vile mimi hapa nipo karibu na hospitali ya Mnyamani, itabidi mimi haraka sana nikimbie kituo cha afya.
Hapo serikali tu ajitahidi kuboresha kama kwenye usafiri, kwa sababu hiyo unatokea kwenye usafiri, watu wakishabanana, usafiri wetu umekuwa wa shida. Kwenye magari watu tunabanana, Umeona hiyo? Kila mtu awahi kwenye harakati zake.
Umeyasikia maoni ya baadhi ya Watanzania ambao tumezungumza nao kuhusu uelewa wao juu ya ugonjwa wa Ebola na namna gani wanachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo ambao kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu bado haujaingia hapa Tanzania, lakini tayari nchi za Uganda pamoja na DR Congo zenyewe tayari zimekuwa na kesi za ugonjwa huu nyingi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, maneno kama mshindi, washindani, kufungwa, kufunga, AC Milan, Real Madrid ni maneno anayopenda kuitumia Idi Ligongo sana.
Naam, lakini leo unajua tunaanzia nchini Japan ambapo kombe la dunia la raga limeanza. Kwa hiyo najua unapenda raga, ngoja tusikilize nini ambacho kimetokea.
Twende kazi.
Ni kwamba kombe la dunia la mchezo wa raga limeanza kutimua vumbi rasmi leo nchini Japan na kukutanisha mchezo baina ya wenyeji Japan na Russia. Wawakilishi wa bara la Afrika kwa mwaka huu, timu za Afrika Kusini na Namibia zitaingia dimbani kesho Jumamosi na Jumapili. Timu ya Afrika Kusini itakabiliana na timu ngumu ya New Zealand hapo kesho, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa raga, na Namibia itakabiliana na Italy siku ya Jumapili. Timu iliyowahi kushangaza dunia ya Fiji imeanza mazoezi yake kwa ajili ya kombe hilo la dunia, hasa kwa mchezo wake na timu ya Australia ambao ni wapinzani wao na bingwa wa dunia mara mbili katika mchezo mwingine mkali hapo kesho. Katika mchezo wa leo baina ya Japan na Russia, Japan imekiwasha kwelikweli na imeshatoa onyo katika mashindano hayo. Tusubiri tuone hapo kesho nini kitatokea. Tukielekea katika soka ni kwamba kwa mwaka wa pili mfululizo ulimwengu wa soka unaweza usishuhudie Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo wakipata tuzo za mchezaji bora wa dunia. Nyota kadhaa wa soka wa zamani wanaanza kumpigia chapuo beki wakati wa klabu ya Liverpool ya Uingereza na nahodha wa timu ya taifa ya Uholanzi Virgil van Dijk, ambaye kwa sasa jina lake liko kati ya Messi na Ronaldo katika kuwania tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka wa dunia. Mshindi wa tuzo hiyo kwa mwaka 2017 Kaka, ambaye amewahi kuvichezea vilabu vya AC Milan na Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Brazil, anasema beki huyo anastahili kuchukua tuzo hiyo kwa takriban miaka 15 zaidi au zaidi. Tuzo hiyo ya Ballon d'Or imekuwa ikitwaliwa na wachezaji wawili tu mpaka ilipofikia mwaka jana na kuchukuliwa na kiungo wa timu ya Real Madrid na nahodha wa timu ya Croatia Luka Modric. Kaka anasema beki huyo alikuwa bora na zaidi kuliko Messi na Ronaldo katika msimu uliopita. Tukiendelea kubaki katika tuzo hiyo ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea na Ivory Coast Didier Drogba, ambaye yupo katika harakati za kuongoza shirikisho la soka nchini mwake, amechaguliwa kuwa balozi wa tuzo ya mwanasoka bora wa dunia Ballon d'Or. Hatua hiyo imemfanya Drogba kuwa mshereheshaji mwenza katika hafla ya tuzo hiyo itakayofanyika jijini Paris, Ufaransa, katika mwezi wa Desemba mwaka huu. Na mwaka huu tuzo zitatolewa nne ambazo ni Ballon d'Or kwa wachezaji wa mwanaume na mwanamke, tuzo ya Kopa ya mchezaji bora aliye chini na umri wa miaka 21 na tuzo ya Yashin itakayotolewa kwa mlinda mlango. Ni hayo tu katika michezo hii leo. Turejee kwako Kenneth Bwire kwa ajili ya kukamilisha mambo. Mambo ndo hayo ndugu yangu.
Shukrani sana Idi, na shukrani mtazamaji kwa muda wako kuweza kutazama Duniani Leo. Niruhusu nikutakie usiku mtulivu, weekend njema, alamsiki.